Ya Garissa, Waziri wa Ulinzi Aden Duale amewarai viongozi wa kidini, wafanyabiashara pamoja na wasomi kuwa mstari wa mbele katika vita hivyo na dawa za kulevya katika jamii.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amewarai viongozi wa Kiislamu, wa kidini, wafanyabiashara na wasomi kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya katika jamii zetu, boma na miji.
I want to urge all the Muslim leaders, scholars, religious leaders, businessmen, because we are part and parcel of the Kenyan society. We must place and take our position to make sure that we get rid of drugs in our communities, in our homes, and in our towns.
Pombe haramu ikionekana kuwa kero humu nchini, serikali imetoa maelekezo mapya katika vita hivyo. Duale ameyazungumza haya baada ya polisi wakishirikiana na kitengo cha kupigana na dawa za kulevya almaarufu NACADA kuwatia mbaroni watu watatu siku ya Alhamis wakiwa na misokoto 353 yenye takribani shilingi 75,000. Duale amedokeza kuwa ni jukumu la kila mtu kuwajibika na kusaidia serikali kukabiliana na pombe haramu pamoja na dawa za kulevya ili kusaidia kizazi kilichomo na kile kijacho kuepukana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya na vileo hatari ambavyo hivi majuzi vimeonekana kuchukua maisha ya watu wengi huku wengine wakiachwa na upovu.
And support the government initiative to clean the generation to come out of drugs.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran Daniel.